Safi kabisa.
Said Chino, nakwaje brother?
Tukiwa tumebakiza dakika chache tu
Maana kama kawaida ndugu yangu.
Shwari?
kuhama kutoka kwenye gia
Shwari kaka.
Bana, mara zote mabondia mnapokutana kama hivi huwa inakuwa ni furaha kiasi gani mwanangu?
2024 kuhamia gia ya 2025. Ningependa kwa wakati huu wadhamini wetu wote ambao wameweza kufanya hili lifikie litokee, na wale ambao ni wahusika wakuu waweze kuja kwenye ulingo hivi sasa.
Ni furaha kwa sababu tuna show love, tunabadilishana mawazo, pia ni unajua boxing ni mchezo sio adui. Ya, kwa hiyo tukapokuwa kwenye ulingo kweli inaonekana kwamba tuna hasira, tuna nini, lakini tukiwa sehemu kama hizi tuna celebrate, tuna fly, tunasubiria mwaka 2025 tupokee kwa usalama.
Wa kwanza ni Royal Polyclinic, tunakuomba mwakilishi uje kwenye ring. Papa Cheese Friends, tafadhali mwakilishi aje kwenye ring.
Ya. Kwa hiyo tupo kwenye sehemu sahihi, sehemu salama, sehemu ya boxing, sehemu ya kazi zetu tuna fly.
Officials wetu kutoka TVDRC
Okay.
Yeah.
Kuna watu wanaaminigi mara nyingi kwamba mnapokuwa mnapigana let's say kwenye boxing, kwenye games zile, watu wanaamini mara nyingi inakuwa ni uadui, lakini leo nimekuona mara kadhaa umeenda kwenye ring akati Pacman anapigana.
tunawaomba kwenye ring, lakini vile vile Infinity Oil tunaomba kwenye ring hivi sasa, bila kusahau huyu ni meneja wa Laurent Jafet Donald, kama sijakosea jina lake ataniwia radhi,
Hebu waambie watu ambao wanakuwaga na fikra hizo, waambie neno lolote.
Ujue boxing ni mchezo kama michezo mingine.
tunakuomba hapa. Lakini kutokea pale Avira Agri ambaye ni meneja wa Nasibu, tunakuomba kwenye ulingo hivi sasa.
Kwa hiyo mimi sichezi na Pacman, Pacman anacheza na bondia wa nje, na hata kama angekuwa anacheza na bondia wa ndani.
Mwakilishi kutoka Posh Cargo, mwakilishi kutoka Mocola, lakini meneja wa Ibrahim Class pamoja na Ibrahim Class mwenyewe,
Ila wakiwa wanacheza wenyewe kwa wenyewe, tuko wote mabondia wa ndani, kweli unaweza kusema fresh wapigane kwa sababu ni ndugu zangu. Ila leo anacheza na bondia wa nje, kwa lazima nimsupport ndugu yangu zalendo kwanza. Kwa sababu boxing tofauti na mchezo wa mpira. Mpira ni mchezo ambao wanacheza watu 12 huku 12 huku 24. Kwa hiyo ni mchezo, unajua sehemu kitu chochote kishakuwa na watu wengi kuna fitina, kuna maneno.
na mwakilishi kutoka Mambo Beach, tafadhali mwakilishi wa Mambo Beach tunakuomba hapa.
Lakini boxing ni mchezo ambao anacheza mtu mmoja peke yake. Kwa beki mwenyewe, referee mwenyewe, yani kila kitu unafanya mwenyewe.
Yote ni muhimu sana kwa siku hii ya leo, yote imeweza kufanikisha hili.
Ya, iko hivyo. Kwa hiyo haina ni mchezo ambao hauna unafiki.
Okay.
Ya, iko hivyo.
Tunafahamu sio muda mrefu sana umepanda kwenye ring. Ni nani ambaye kwa Tanzania unamwangalia hivi sasa na mara zote umekuwa ukitamani kucheza naye hata kama uliwahi kucheza naye?
Kwa Tanzania siwezi kusema kwamba kuna mtu labda namwangalia kwa sasa unatamani kucheza naye, hapana. Ila mimi niko chini ya promotion yangu Mafia Boxing Promotion, sijawahi kusema namtaka bondia fulani au namtaka nani, ila kama itatokea opportunity, kwa sababu boxing ni kama nilivyozungumza mwanzo, ni michezo. Atatokea promoter labda akaashumu kwamba Said Chino napenda acheze na mtu fulani, fight itakuwa close, fight itakuwa nzuri, namkaribisha kwenye promotion yetu, anaweza kukaa na promotion yangu akaongea nayo, tukaweka kazi, ikafanyika kazi.
Okay.
Yes, na wadau wetu wakubwa kabisa Dula Mbabe namuona yuko hapa, lakini vile vile Mafua akiwa na represent Knuckles Camp,
Na vipi inapokuja swala la promotions? Kwa mfano, labda bondia wa Mafia anapigana na bondia labda wa Fay Heroes
Yeah.
mdau mkubwa kabisa wa boxing.
ama wa Ibra Class Promotion, vitu kama hivyo.
Yeah.
Mara nyingi hiyo inakuwaga kama dabi hiyo eh?
Juzi alikuja kwenye pambano akiwa anatokea hospitali, akasema nikimaliza pambano nitarudi kulazwa tena.
Ya, inakuwa kama, yani sio inakuwa kama dabi, hiyo ni dabi kwa sababu ni fight ya ndani kwa ndani, sisi kwa sisi inaitwa.
Sasa hivi bwana kwanza ngumi,
Okay.
Ya, hiyo ni dabi.
alafu mambo mengine yataendelea kama kawaida.
Ukiangalia pale gang la Fay Heroes, nani ambaye unamtamani sana?
Jamani, Mambo Beach mpo?
Nani?
Fay Heroes.
Feiroz? Hapana, sina bondia ninayemtamani.
Mambo mazuri.
Sina bondia ninayemtamani.
Tuendelee au tuishie hapo?
Ila kama itatokea siku, yani mimi sina bondia ninayemtamani kwa Tanzania kwa sababu mawazo yangu sasa hivi na promotion yangu imefocus sana kwa fight za nje ambazo target yao ni sisi kutufikisha mbali zaidi.
Tuendelee au tuishie hapo? Nadhani mwenyeji wetu wa kutokea hapa Mambo Beach naye akaingia vizuri kabisa. Tunamshukuru kwa huduma nzuri na mambo yote mazuri yaliyokuwa yanaendelea hapa.
Ila kama itatokea Tanzania kuna bondia ambaye kakaa akaona mimi namtaka Said Chino sasa hivi tuingie ndani ya ulingo ndani ya ulingo tupigane.
Unaona mbele yenu ni watu ambao wameweza kusababisha tukio hili kuweza kufanyika siku ya leo, na wao ndio wameweza kufanya haya mambo yaweze kunoga mpaka hapa alipofikia.
Milango iko wazi, anaweza akaja Mafia Boxing Promotion waka organize. Mimi kazi yangu ni kupigana. Kwa mimi nitakapopigiwa na management yangu, bwana Said Chino mwezi fulani utacheza na mtu fulani, mimi niko tayari, sikatai fight.
Papa G's Camp anamuona toka siku ya kwanza tuko na wewe na bado tutaendelea kuwa
Right.
Ya, mimi niko tayari.
nawe siku zote na mpaka pale ngumi zitaposema jamani, hatupigani tena na ngumi.
Mashabiki wako walio wengi wanatamani bado kuona fight yako na Ibra Class ikirejea tena.
Sasa naomba tuanze kuelekeza macho
Wewe unawaambiaje?
Najua hilo nalijua na ni comment nyingi nazipata sana kwenye social media, mitandao mingi, ya kwamba watu wengi sana wanatamani kuona fight yangu mimi na Ibrahim Class mechi.
yako macho yetu katika saa zetu tulizokuwa nazo. Saa ngapi hapo saa hizi? Na dakika ngapi?
Ila kwa upande wangu mimi, sina lolote, sina comment yoyote ya kutoa dhidi ya hilo.
59 eh? Bado dakika moja kufika.
Okay.
Bado sekunde ngapi?
Sina comment yoyote ya kutoa dhidi ya hilo, ila kama itatokea nafasi mimi niko tayari.
Saa hizi bado sekunde 45.
Au sio?
Ya, sina comment yoyote ya kutoa dhidi ya fight yangu mimi na Ibrahim Class, sina comment yoyote, ila kama itatokea nafasi hiyo mimi niko tayari muda wote, saa yoyote.
Jamani, mpo tayari kwa shughuli kwa 2025? Ya, muda unazidi kuyoyoma, kila nikiangalia saa yangu hapa inanipa muda tofauti.
Said Chino bwana, mwezi fulani inabidi umvae Ibrahim Class, basi tutapigana kwa sababu sio uadui, ni ngumi.
2024 tunapambana, tumeimaliza.
Kama hivi leo napigana Ibrahim Class, nimekuja kumsupport kwa sababu sina uadui naye, sina ugomvi naye.
Bado sekunde ngapi?
Ya, ni michezo hii tulicheza, ni mchezo fair play hivyo.
30 hizo. Haya, tunaendelea jamani, muda ndio huu.
Okay.
Sisi ndio wahusika wenyewe na shughuli ndio yetu.
Zungumza chochote kwa mwaka 2025 na mashabiki zako.
Bwana, kwa upande wa mashabiki zangu nachoweza kuambia kwamba mimi nawapenda sana.
Mfalme, mfalme, bado sekunde ngapi?
Tuendelee ku show love 2025.
15, 13.
Happy New Year, nawatakia heri ya mwaka mpya mwaka 2025, nawatakia mafanikio katika mwaka huu mpya pia.
Haya sasa, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Napenda kuambia kwamba waendelee kutusupport kwa sababu bila sisi hakuna wao. Pia serikali yangu,
Happy New Year!
Happy New Year, brother.
serikali yangu mimi ya Tanzania, bila wao hakuna sisi.
2025.
Mama Samia Suluhu Hassan, Happy New Year mama yangu 2025, kazi iendelee kama ulivyosema mama yangu. Happy New Year, mitano tena.